Mengi sana hususan katika mitandao ya kijamii. Walimwengu wamekuwa wakidoubt na kudrop comment zao hasa kwenye peji zako pamoja na Wema Sepetu. Pengine huko hapa leo watu wanatamani wafahamu ni kweli sasa hivi mahusiano yako ya ukaribu baina ya wewe na Wema Sepetu yamepotea kama zamani?
You guys, ambacho mtakuwa kufahamu ni kwamba hivi Wema sio tu rafiki yangu, Wema ni ndugu.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ninakuwa naye kwenye shida, kwenye raha.
Mm.
Alafu urafiki wetu mimi na Wema si wa kwenye mitandao.
Mm.
Inawezekana jana nilikuwa naye lakini sijaposti au yeye hajaposti. Mimi kwa nini ni kila ninapokuwa na mtu lazima niposti? Naweza nikakutana na Juma na nisiposti na mtu asijue kama Juma amekuja nyumbani kwangu.
Mm.
Sometimes kuwa low key ni kitu kizuri sana.
Mm.
Na ndio maana mimi mpaka kesho hamwezi kujua mwanaume wangu na hamtokaa mkamjua mwanaume wangu.
Tunamjua sisi.
Mm.
Sisi tunamjua Juma, usifanye hivyo na kuelewa.
Mnamjua sanga?
Juma akifanya hivyo miwani anatoa yote.
Mm.
Haki ya Mungu.
Akifanya hivyo miwani Juma.
Hamwezi kwa sababu gani?
Juma rudia tena, rudia tena, rudia tena Juma akuone, rudia tena.
Mimi
Yani
atashusha sana miwani yake, lakini huo ndio uhalisia.
Eh, najua hapa tayari.
Idris unasema? Idris unasema? Unasemaje?
Juma ndugu yangu Juma
Eh.
Juma msikize Idris.
pamoja na Mambi, huyo mtu
Naam.
Mm.
anahitaji za ndani kwa sababu
Za ndani kabisa.
Anahitaji muda eh?
ni mtu yu kwa mioyo yetu.
Muda mrefu sana.
Ye.
Mtu gani?
Lakini Lulu,
Kwani wanaongelea nini? Mbona yuko tofauti na magazeti?
wewe, hebu wewe.
Unajua yuko mbali sana huyu.
Unajua wewe
Kuna kitu anacho lakini anashindwa kuzungumza.
Kwa nini unaongelea vitu ambavyo watu wengine wote hapa hatuviongelei?
hairuhusiwi kazi unayoifanya. Eti
Hebu tufungulie hiyo kodi shekhe.
Hatuvijui.
Jamani, huyu yu ndani yetu,
sema
Yu ndani yetu.
ndo nini?
kwenye mioyo yetu.
Hapo nishampata. Nishampata.
Mimi sijampata.
Ile zamani.
Sio sasa hivi.
Zamani.
Lakini swali kataa lakini.
Zamani.
Tema mate chini,
Eti swali kataa.
Zamani.
tema mate chini
Lulu, swali kataa lakini hujawahi na ukaapia kabisa, hujawahi kabisa.
Na nani?
Na huyo wa moyoni mwetu sisi.
DJ.
DJ.
Moyoni mwetu sisi.
Unatoka na DJ.
Moyoni mwenu ni nani?
DJ wetu.
Moyoni mwetu sisi. Wewe hujaelewa mpaka sasa hivi.
Hapana jamani.
Hujawahi kutoka naye?
Hapana.
kaka.
Wewe hujampata huyu Idris. Hebu nisikize mimi kwa makini.
Kwa nyie mnaongea hivyo, wasikilizaji wanataka kujua mnachokiongea. Hamtaki kuongea kimafumbo.
Huyu ni mtu mzito, huwezi kumweka hivyo mtu mzito shekhe.
Mtu mzito nani?
Wewe tena mate chini wewe. Hivi hujaelewa?
Lulu Diva hapo hapo.
Hilo siliweke.
Turudi kwa Wema Sepetu. Turudi kwa Wema Sepetu. Umesema kwamba sio kila unapokutana na Wema Sepetu kila kitu Watanzania wafahamu kwamba sasa hivi nipo na Wema Sepetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini katika hali ambayo si nyinyi wasanii mmetuzoesha sisi. Umeona mazoea yana tabu kwamba kila mnachokifanya basi lazima mkiposti.
Sasa hapo ndo mpambane na hali zenu.
Eh?
Sasa nini mnataka kila kitu ambacho mimi nakifanya niwaonyeshe? Ndugu yangu siwezi.
Mm.
Mimi lakini Wema niko naye sawa, ni
Okay.
Mhm.
rafiki yangu, naweza hata nikampigia live hapa simu nikamsikia na tunavyoongea.
Mm.
Kwanza mimi na Wema hatuwezi, inaonekana eti mimi sijui nimemchukulia mwanaume.
Mm.
Ndo taarifa zinasema hivyo.
Hatuwezi, yani mimi siwezi binafsi.
Lakini ilitokea, mbona Wema kashachukuliwa na mume zake na rafiki zake wa karibu? Kwa nini wewe usishinde?
Yani sijui mimi sijui Wema, I don't know, anasema nimemchukulia au kanichukulia
Na umemchukulia mwanaume kutokea huyu mwanaume
Umemchukulia labda
kutoka Dubai.
ni kutoka Dubai.
Ah, ndugu zangu, kwanza mimi kwa Dubai sijafika na muda mrefu kweli kweli. Na natamani kwenda. Sijaenda. Sina mwanaume nilimchukulia, na lakini pia ikatokea yeye akanichukulia mimi mwanaume wangu au mimi nikamchukulia mwanaume wake.
Mm. Ikitokea.
Mbona fresh tu.
Haya.
Diva,
Kwa sababu mwanaume anamtongoza mwanamke.
Mm.
Umenielewa? Yaani kama yeye amtongozi mwanamke, mwanaume, umenielewa?
Mm. Mm.
Yeye mwanaume ndo kamfuata. Kama mwanaume ndo kamfuata yeye mwenyewe, mimi nina complain nini pale? Na kati mwanaume mwenyewe kaona hariziki na mimi, anamtaka rafiki yangu Wema. Sawa, fresh. Na hata mimi nitamwambia vipi, pita naye, na kama ana hela mtoboe vizuri tu.
sisi tunaomba sasa Diva, sisi tunakutuma kama njiwa upeleke salamu kwa Wema Sepetu.
Mm.
Mara nyingi sana tunajaribu kumtafuta aweze kuja hapa, na sio sisi ambao tunamhitaji, zaidi ni Watanzania ambao ni mashabiki zake, fans zake ambao wanatamani kusikia mengi kutoka kwake akiwa hapa katika kipindi cha Mashamsham.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi sana anatuambia yuko busy. Kama rafiki wa karibu, na umedhihirisha hapa kuwa bado mnaendelea kupiga story na ndugu yako,
Yeah.
Mm.
sio rafiki tena, ndugu wa karibu.
Ndugu wa karibu
Na ndugu wa karibu ya.
Tunakuomba peleka salamu zetu, tunamhitaji ikiwezekana siku ya Jumatatu ama Jumatano ya wiki ijayo.
Sawa.
Tumpate hapa kwenye Mashamsham kwa undani zaidi.
Nyinyi mnazunguka sana, mko na Juma mnashindwa kufikisha hizo salamu.
Yote tisa. Hapana, Juma tushamtumia sana.
Juma.
Tushamtumia sana.
Zitafika. Haya, zitafika.
Zitafika.
Tafika.